Mtazamaji pale nyumbani, kwamba kuvunja madhabahu ni gharama, na ndio sababu sometimes huwa nakwambia ya kwamba wakati wowote unapotaka kufanya kitu, don't allow the devil akuzuie. Mwanamume huyu from Nakuru, kutoka wapi?
Nakuru Heshima.
Nakuru
Pali inaitwa Heshima.
Heshima.
Eh.
Hey, hata umeheshimika. Panaitwa Heshima.
Yes.
Nitakuja ndio pako na hii plot.
Yes.
So ameamua kutoa plot yake na ni 50 by 100 Nakuru kwa ajili tu ya kumake sure madhabahu yao ya nyumbani imevunjika. Swali langu ni kwamba we ambaye hauna sense ya kuvunja madhabahu, mimi nilitoa 750,000 nivunje madhabahu hata kabla sijakuwa mhubiri. Nilipomaliza tu kufuta kazi ndio niwe pastor, nilitoa hiyo. Na baada ya hapo nilitoa tena half a million. Kabla sijaanza TV hii unaiona, niliuza ploti 7.5 million. Nikapeleka 5 million, sikukula hata kitu, ndio Mungu anisaidie nipate TV, na ndio hii nikapata. Chochote hakina gharama akimuguze Mungu. So umeamua kutoa hii title kabisa.
Nimeamua kutoa. Hata tuko na mke wangu amepita hapa.
Mama ako wapi? Nataka kumuona hapa. Mke wake ako wapi? Kuja tafadhali mama. Hii ni family wameamua kutoa hii title kwa ajili ya Kristo. Unaitwa William Mure, eh?
William Muriithi Thuo.
William Mureithi, si Mkamba, ni Mkikuyu. Teremsha microphone mame. Si microphone, whatever. Unaitwa nani?
Ann Muturi.
Yeah?
Ann Muturi.
Ann Muturi.
Mm.
Mumeamua kutoa hii title na bwana yako kwa ajili ya kuamini Mungu.
Mm. Mm.
Ni nini imewaguza? Ni level gani mnataka kwenda ya maisha?
Mimi nataka kumuona Mungu na baraka zikuwe zinanifuata nikitafuta Mungu.
Yes. Unataka kumuona Mungu na baraka zikufuate. Chochote unafanya cha uchungu, lazima Bwana atafanya kazi.
Amina.
Pigeni makoti hapo niwabarikishe. Leteni mikono yenu. Mungu aliyenipatia magari akawapatie. Tuna exchange the power. Bwana awe pamoja nanyi. Mungu aliyenionekania awaonekanie. Hii mumefanya iwe alama na funzo kwa wengine. Kwa jina la Yesu. Amen. Simameni. Sasa hii karatasi kuna kitu kingine?
Hii ndio ilikuwa imebeba hii.
Aya, weka hii hapa ndani. Thank you very much. Mungu awabariki. Nimepokea hii title. Weka mkono hapa. Mtazamaji, nimepokea hii title officially kwamba amepeana hii plot kwa ajili ya kazi ya Bwana. Na hiyo ndio inaitwa imani. Imani isiyokuwa na matendo imekufa. Kwa jina la Yesu. Kuna mwingine alisema leo analeta gari. So Mungu awabariki sana. Na ngoja hiyo logbook ya gari na kifunguo leo.